Shangwe na furaha kwa wakazi wa kijiji cha Ilanga wakiungana na mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga katika uzinduzi wa zahanati ya kijiji cha Ilanga ambao ujenzi wake ulianza kwa nguvu za wananchi, na ndipo kiongozi huyo akawataka watoa huduma za afya kutoa huduma bora kwa jamii.
Zahanati hii isiwe sehemu ya pagale ya kuweka madondora pamoja na popo. Ukifika muuguzi hayupo, daktari hayupo, milango imefunguliwa, alimradi karaha, kwa sababu hapa ni kando ya mjini. Wauguzi tunapata nafasi ya kukaa kwenye kituo hiki tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu wetu.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa zahanati hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Bi Lightness Msemo amesema zahanati hiyo imekamilika kwa ushirikiano kati ya nguvu za wananchi na serikali na itahudumia zaidi ya watu 4000, huku mkuu wa wilaya ya Sumbawanga akipongeza utendaji wa halmashauri hiyo.
Mwaka 2009 ambapo wananchi walijitolea nguvu zao ikiwa ni michango yao ya tofali, mawe, maji na mchanga ili kupata zahanati katika kijiji hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutambua umuhimu huo wa zahanati hii, halmashauri ilichangia shilingi milioni 75 ili kukamilisha ujenzi. Zahanati hii unayoifungua leo inatarajia kuhudumia wananchi wapatao 4263 wa kijiji cha Ilanga.
Wiki iliyopita nilizindua zahanati ya Lyakhona, zahanati ya Kizumbi, zahanati ambazo fedha zimetoka kuunga mkono juhudi za wananchi walikwisha anza kufanya kazi kwa miaka mingi.
Matarajio ya wana Ilanga ni kuona huduma zinazotolewa na zahanati hiyo ni bora ili waweze kusahau adha walizokumbana nazo hapo awali.
Yaani tulikuwa tunatembea yani kutoka huku Soda mpaka Muzi kupata huduma kwa mguu.
Kwa hiyo nawaomba sana wauguzi, yaani sasa hivi ukiona mama ametoka huko anakimbia, tunaomba sana muwasaidie haraka.
Endapo serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za wananchi katika maeneo yao katika uanzishaji wa miradi mbalimbali, itasaidia kukamilika kwa miradi na kutoa huduma zilizo bora. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Brown Mtawa.